Turejee kaunti ya Trans Nzoia ambapo licha ya kukata tamaa baada ya kupachikwa mimba za utotoni na changamoto zinazoambatana na hali hiyo, zaidi ya kina mama 50 wenye umri mdogo wanatumaini tena. Hii ni baada ya kufuzu kwenye kozi mbalimbali za ujuzi wa mikono. Mike Mskoyo anarejea na taarifa hii.
Kadhaa iliyopita, nyuso hizi zilizojawa na tabasamu zilikuwa zimetamaushwa. Hata hivyo, maji yalibadili mkondo walipojigundua na kupata. Miaka kadhaa iliyopita, nyuso hizi zilizojawa na tabasamu zilikuwa zimetamaushwa. Hata hivyo, maji yalibadili mkondo walipojigundua na kupata msukumo wa kutaka kufaulu maishani kupitia usaidizi wa Naomi Karani.
Most of them had lost hope. But as we interacted with them, they gained confidence and they realized that they may have made a mistake, but it was not the end, that they had a hope and a future. So in addition to having the mothers, we also had daycare. This was to facilitate learning for them, so they didn't have to worry about the children. So they came with the kids, we fed them, we looked after them as the mothers went to class.
Kupitia chuo chake anuai, Naomi ambaye ni mkurugenzi aliwashika mkono wasichana hao na kuwapa hifadhi, mbali na kuwalipia baadhi yao karo ya kuhakikisha wanatimiza ndoto zao kwa kunoa makali kwenye ujuzi mbalimbali.
For most of them, I think it's been a struggle to get to the school, but what we have done is try to embrace them. Whether they come with money or not, we have taken them in. Because my co-director and I believe that if we send them away, we are not contributing to society. But if we retain them, we are building a nation. So a lot of students, actually, more than 20, we've had to pay their fees, we've had to feed them, we've had to accommodate them.
Kwa sasa kina mama hao wenye umri mdogo wamefuzu na wanaelezea jinsi walivyoanza kupiga hatua maishani wakiwa wengi wa matumaini.
Today I'm so happy. I didn't know that one day it will be such a day like today for me to wear this gown. It's not easy. It has been tough.
But I was told to also do pastry, and that was a very good advice that I got, because now as an event planner, I can make the cakes myself.
But Mom Naomi, she mentored me. She gave me hope so that I knew that I'll go far. For now, I know when I go out there, I can do many things.
Sherehe ya mahafala hao iliyofanyika katika hoteli ya Westside ilihudhuriwa na mbunge wa Kiminini Morris Kakai Bisau, ambaye ametaka kuimarishwa pakubwa kwa kozi za utoaji wa mafunzo ya kiteknolojia na kiufundi kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira.
Tumeanza kuelekeza sana upande wa shule za ufundi TVET. Ni kwa sababu hizo zinafanya wanafunzi wengi wanapata ile kazi kuweza kujiajiri wenyewe. Hivyo ile tumefanya hapa ni kuhakikisha kwamba hawa wakitoka hapa wanaweza kujitetea. Cha muhimu wawe na ile tunaita startup kit. Kwa mfano wale wa kushuka nywele wawe na vile vifaa, wale kwa mfano wa kupika wawe pia na ile vifaa.
Mike Msko, West TV kutoka hoteli ya Westside, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.
We are here because of you.